Tarehe 8. Jamani, mimi hapa. Hamisa ni rafiki yangu, mnajua.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya interview ambazo zimeenda viral kinoma noma ni interview ambayo ameifanya jana Mwijaku. Jana ilikuwa ni siku ya Simba Day, Mwijaku alipata nafasi ya kufanyiwa interview na waandishi wa habari, lakini moja ya kitu ambacho kimeenda viral kinoma noma ni comment ya Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Ilikuwa inasomeka hivi: Mwijaku unapenda kuropoka sana wewe. Akatusi kidogo asema kwanza leo undugu uishe. Hiyo comment Hamisa Mobetto amejibu kutokana na maneno ambayo Mwijaku alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kuwa amemtuma Hamisa Mobetto kwenda kwa Aziz Ki ili aweze kudhoofisha kiwango cha Aziz Ki. Maneno hayo yaliweza kumfanya Hamisa Mobetto aweze kujibu hapo kuwa Mwijaku anaropoka sana kuanzia siku ya jana undugu uishe. So aliweza kuchukizwa kutokana na interview ambayo Mwijaku aliweza kuifanya kuwa Hamisa Mobetto anatumika na Simba kudhoofisha kiwango cha Aziz Ki. Yes, na kuwekea video hapo uweze kuiangalia mwanzo mwisho namna gani Mwijaku alivyokuwa anahojiwa na waandishi habari na alivyojibu. Chao.
Tarehe 8. Jamani, mimi hapa. Hamisa ni rafiki yangu, mnajua, ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa, yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale mahusiano
Kazi maalum. Mimi si
Ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course mimi nimeangalia niangukie wapi. Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Mwijaku, baadhi ya